Mtazamaji wa Manara TV, leo tuko katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, na kikubwa kilichotuleta leo ni kuelekea kikao cha wakuu wa nchi wa Afrika katika kuzungumzia swala zima la rasilimali watu. Kiongozi katibu mkuu wa Wizara ya Fedha ameweza kuzungumza machache kuhusiana na siku hii ya leo ambapo viongozi na wataalamu wameweza kukaa kikao na kuzungumza kujadili masuala mbalimbali kuhusiana kuelekea katika kikao hichi, lakini pia ameeleza jinsi Tanzania ilivyoweza kuwekeza katika maeneo mbalimbali katika rasilimali watu kama kuboresha sekta za afya, lakini si hivyo tu, elimu, science na teknolojia.
Unajumuisha viongozi wa serikali na nchi kuhusu rasilimali watu, na leo ndio tumeanza kwa session ya kwanza ambayo ilikuwa imejumuisha wataalam, na wataalamu hawa wamezungumza zaidi kuhusu kwa nini rasilimali watu iko kama ilivyo, na in fact wameongelea jambo kubwa sana kuhusu uwepo wa rasilimali watu ambayo imelenga zaidi vijana. Jinsi ambavyo takwimu zinaonyesha ni kwamba kama katika bara letu la Afrika kuna zaidi ya watu milioni 1.2, lakini pasenti 60 ya hao ni vijana wa miaka 25. Kwa hiyo katika mjadala huo wa asubuhi umekuwa ukizungumzia kwamba hawa vijana watafanywaje, na vijana hawa inaonekana wazi kwamba ili waweze kuongeza tija inabidi wawe na afya njema, inabidi wawe na elimu na stadi za kazi. Kwa hiyo mazungumzo ya leo yalilanda zaidi kwenye hilo, lakini jinsi tutakavyozidi kuendelea na mkutano tutazidi kuona namna ambavyo rasilimali watu inatakiwa ijitokeze. Rasilimali watu ya vijana lazima ioneshwe katika muktadha wa hali halisi ilivyo, kwa sababu katika Afrika tumepitia mengi, tumepitia COVID, na katika COVID ile ilivyokuwa kuna mataifa mengine yalikuwa na lockdown. Kwa hiyo kwa sababu yalikuwa na lockdown, kulikuwa na upungufu wa zile social services, shughuli za kijamii hazikuwa zinatoka kama zilivyokuwa, na pia shule zilifungwa. Kwa hiyo kuna waliorudi nyuma kwenye elimu. Kwa hiyo yote hayo ni mambo ambayo yanazungumziwa ili kuweza kuona tunakwendaje katika rasilimali watu. Na kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa RAS tumeweza kupata kwa utaratibu wanaoandaa wao wajasiriamali kama 100 watakuja hapa. Kwa hiyo kwa maana hiyo ina maana wageni wetu wataona vitu vilivyotayarishwa na wajasiriamali wetu na pia watanunua. Alafu tukumbuke kwamba sisi tunapata wageni wengi wanaokuja kununua vitu kwenye maduka yetu. Kwa hiyo naamini kabisa hawa watakaokuja watafika mpaka Kariakoo, watazunguka Samora hapa karibu, labda watakwenda mpaka Mlimani City. Kote huko watapita ili kuangalia vitu ambavyo viko Tanzania. Na ukarimu wa Tanzania unajulikana kabisa, kwa hiyo wataondoka hapa wakijua sisi ni wakarimu na tuko tayari kabisa kwa ajili ya huu ugeni.
Na mtazamaji, umepata kumsikia Katibu Mkuu Wizara ya Fedha ameweza kufafanua yale yanayoendelea mpaka sasa hivi, na ameweza kusema yale maandalizi waliokuwa nayo mpaka sasa. Tanzania inatarajia kuwa na wageni takriban 30, viongozi mbalimbali kutoka Afrika, na ndani ya viongozi hao 30 kutakuwa kuna mawaziri, lakini pia kutakuwa kuwa na maraisi. Na leo hii walikuwa katika kikao maalumu cha wataalamu na wanajaribu kupata jinsi gani ya kwenda kufikia mwafaka mpaka kuelekea kesho ambayo ni tarehe 25 watakaa mawaziri na mpaka tarehe 26 ili kupata mwafaka wa kikao hichi. Lakini pamoja na hayo ameweza kuelezea sekta ambazo Tanzania zimeweza kuwekeza katika swala zima la rasilimali watu kama vile afya, sekta ya elimu, lakini pia sayansi na teknolojia. Jina langu naitwa Leila Mary, endelea kuangalia Manara TV.